Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ninyi waandishi habari mmekuwa mara nyingi mnaegemea upande mmoja. Sisi wapinzani mmetutenga. Tumeona wazi kabisa katika vyombo vya habari, ukifungua unakuta picha za kijani ndio nyingi sana. Ukifungua TV, ukisikiliza redio, ukiangalia magazeti, hatujui sababu ya nini kututenga, wakati nchi ni moja na wagombea wanagombea nchi moja na wanataka kuleta mafanikio katika nchi moja. Sasa mtuambie baadaye ni kwa nini mnatutenga kwanza. Hilo ni moja. Haya ni maoni yangu. Sijui mnashinikizwa, sijui mnaamua nyinyi wenyewe, sijui mnatishiwa, hatujui. Sasa tunakuja kwenye swali lako la msingi. Umesema habari ya hamahama. Habari ya hamahama ni habari ya matakwa ya mtu na akili yake na fikra zake. Sababu kiongozi aliyechaguliwa na kama mfano kama Arusha, kiongozi kama Lema tumemchagua na kura zaidi ya 200,000. Kwa maana ni watu 200,000 wamepiga kura. Sasa kiongozi mmoja akiamua kuhama, hajahama na watu, amehama yeye peke yake kwa sababu ya roho wa madaraka au roho wa pesa au tamaa au kutishiwa, lakini hajahama na wananchi. Bado wananchi wapo kwenye msimamo ule ule kuangalia chama, sababu sisi wananchi wa Arusha na Watanzania kwa ujumla, hasa tuzungumzie kwanza Arusha, sisi hatuangalii mtu, tunaangalia chama. Hata leo hii kiongozi wa kitaifa akihama, wanachama wanabaki pale pale na nguvu ya chama inabaki pale pale. Kwa hiyo yule mtu mmoja katika watu 200,000 hana madhara kwenye chama chochote.
Kwa msingi huo, lazima tuangalie sheria iliyoruhusu watu kuhama vyama. Sheria hiyo ilimaanisha ya kwamba kubaki kwenye chama kimoja sio dhambi, na kuhama ndani ya chama kimoja kwenda chama kingine ni halali, isipokuwa jamii inatakiwa iondokane na dhana potofu ya kwamba ni uasi, kwa sababu tunahitaji jamii ya watu wa pamoja, wenye umoja, wenye upendo, wenye furaha. Kwa hiyo kama watu watatengana kwa sababu tu ya itikadi, hatuwezi kujenga jamii ya Watanzania yenye mlengo wa kuhakikisha nchi inapiga maendeleo. Kwa mimi rai yangu katika kijiwe hiki cha kahawa hapa Soko Kuu Arusha, nataka kuwaelimisha watu wa pande hizi mbili. Upande wangu wa kulia kuna kundi la watu wa CCM, upande wangu wa kushoto kuna kundi la wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwamba waone siasa ndiyo maisha, na kama ni maisha basi lazima misingi ya utu na ubinadamu iheshimiwe. Asidharaulike mtu eti kwa sababu huyu ni CCM, asidharaulike mtu eti kwa sababu huyu ni Chadema au ACT Wazalendo. Kila binadamu ana haki sawa. Kwa hiyo tuondoe tofauti za kisiasa tunapokuja kwenye swala la kuleta maendeleo.
Baada ya siku chache hivi karibuni tutaenda kumchagua rais wa awamu ya sita, yaani tutaenda kuchagua rais ambaye atatuongoza kwa maana awamu ya tano ndo inaenda kuishia kufikia ukingoni. Sasa je, ni nini mawazo yako au ni nini ni nini mawazo yako wewe, unaona kuna chama gani labda kina nguvu au kuna chama gani kinapendelewa zaidi?
Kwanza nimekuwa nikifuatilia sera za wagombea, na katika sera zote, sera niliona iko inagusa mwananchi wa aina zote katika Tanzania ni sera za Chadema. Maana uhuru, haki na maendeleo ni vitu ambavyo vinamgusa kila mtu, na hizo sera hakuna mwananchi ambaye Tanzania hii haitamgusa. Itamgusa maskini na itamgusa tajiri. Kwa nimeona mimi katika mwelekeo wangu Chama cha Demokrasia na Maendeleo kufuatana na mgombea urais wake ambaye ni Tundu Lissu, Amepata kibali sana kwa wananchi katika kila kona ya Tanzania, na sera anazozizungumza yeye anaposimama kwenye jukwaa, anazungumza sera za uhalisi wa maisha ya mtu pale alipo. Kwa mfano, akija hapa kama shida ya maji, anazungumza namna itakavyotatuliwa shida ya maji, na hivyo ndivyo tunavyogusa wananchi. Sasa mimi kwa mawazo yangu kama Mtanzania, haki ikitendeka, wananchi wa Tanzania wanahitaji mabadiliko mwaka 2020, na wameshapitisha maamuzi, wanasubiri wakati. Kwa hiyo mimi naamini, maana wagombea wako wengi, lakini wanaopambanishwa hapa ni wagombea wawili tu, mtawala aliyeko madarakani na huyo wa Chadema. Hao wengine wote wako ni wasindikizaji, lakini sera ambazo zimegusa watu ni sera za Chadema, kwa sababu hakuna maendeleo inayoweza kupatikana kama haki haipo.
Mkazi wa kata ya Sinon. Kutokana na swala linaloendelea hapa, je, nini maoni yako ikiwa mtu akihama chama kunakuwa kuna uhasama?
Sidhani kama kuna mtu akihama chama panakuwa na uhasama.
Ndio.
Mimi sijapata kuona hiyo, sababu kama mtu anahama chama ni hiari yake, na kwanza haikatazi mtu kuhama chama au kuingia chama.
Kutokana na vuguvugu hili la kisiasa la mwaka huu, umeona kuna vitu vingi vimetokea, ikiwa watu wanatekwa, watu wanafanyiwa vitu vibaya, watu wanauawa. Je, hii ni haki sawa kwa kama wewe mwananchi?
Ukiona chama kinateka mtu, kinaua mtu kwenye siasa, hicho sio chama. Hicho bado hata kama kilikuwa na miaka 100, hicho ni kichanga. Chama ambacho kimekomaa huwezi kumteka nani mbadala wako. Natakiwa mpambane kwenye hoja tu, haisio kuteka wala kuua mtu. Na sidhani kama kuna chama kinathubutu kwenda kuteka mtu, na kama kipo basi hakina hoja yoyote zaidi ya kuteka watu nyara.
Vipi tarehe 28 Oktoba tunaenda kuchagua rais wa awamu ya sita. Je, we ni nini maoni yako wewe kuelekea vuguvugu hili la kisiasa? Nini matarajio yako kwa rais atakayeingia madarakani?
Kwanza maoni yangu, nataka uchaguzi uwe huru na haki.
Ndio.
Hapo pakiwa uhuru na haki, amani lazima itakuwepo. Ila kama hamna haki, amani haitakuwepo. Ya pili, matarajio yangu atachaguliwa yule, atatangazwa au atachaguliwa yule ambaye atachaguliwa. Yaani kwa mfano mimi nimepigia kura na wewe umepigia kura na mwingine, ndio huyo atakiwa atangazwe.
We je, unaona kuna sehemu chama kinapendelewa, labda kuna baadhi ya chama vinapendelewa?
Chama cha Mapinduzi kinapendelewa zaidi kwa sababu ya kwanza, chukulia labda chaguzi zingine ambazo zimepita.
Kwa nini?
Kulikuwa na uchaguzi wa serikali ya mitaa, wa Chadema wengi walienguliwa, hata kama ana degree, hata kama alishakuwa diwani nani mwenyekiti kabla, walienguliwa. Lakini wa CCM wote walipita, hata kama hajasoma. Utakuta CCM hata kuandika jina lake hawezi kuandika, lakini ndio amepitishwa. Hiyo
Umesema kwamba CCM wanapendelewa. Je, sasa ikifika tukichagua, tukifanya uchaguzi, je, zile ilani za chama ambazo tumezisikiliza na kuzielewa zaidi, unamuongezea nini mbunge wako au diwani wako au rais wako? Unataka nini aendelee kufanya zaidi ili haya mengi yasitokee tena?
cha kufanya, kwa mfano Chadema najua ndo washindi, na ndo ambaye itatoa rais, na ndo atatoa mbunge wa hapa Arusha mjini, na ndo atatoa diwani wa kata yangu ambaye ni Sinoni, na kata zingine 25.
Ndio.
Cha kufanya yote ambayo amepita ni kuachana nayo, ni kuanza upya, kwa sababu hata kama mtu alikufanyia mabaya, huna haja ya kulipiza kiasi nani kisasi. Hicho ndio nataka.
Okay, asante sana. Asante kwa muda wako.
Nashukuru sana, nashukuru sana, asante.
Haya, shukrani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.